Penzi jipya.
Huyu huyu.
Ulikuwa Dodoma, ulikuwa Dodoma au?
Bwana. Niko mumu.
Au
Uzuri wakati anatambulisha Kisiki Sam nilikuwepo.
Ah.
Hapo nyuma.
Ndio.
Alafu akaja kutambulisha video pia Friday Night Live.
FNL.
Yes. Na alirudi, unajua alikaa kimya kwa muda mrefu sana.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo alirudi na Kisiki ilikuwa balaa mzee wangu.
Bana.
Yeah.
Da.
Da, noma kabisa. Sam wa Ukweli alikuwa mbaya sana. Sema wasanii ndo walikuwa wampendi professional. Hii story wewe kwa sababu anapokuja kutambulisha ulikuwepo ndo utuambie. Kwa nini walikuwa wampendi?
Yaani sasa unajua kuiti zamani ilikuwa si mchezo.
Na alikuwa anafunguka.
Na
Unajua kwa nini nimesema wasanii walikuwa wampendi? Kwa sababu kwenye hata kwetu hapo alikuwa anawaongelea wasanii. Kwa mfano kwa verse ya kwanza nilikuwa nimeiona alisema kwamba kiuwezo sifanani nao ingawa wamenizidi age, wanadisi, wanadai na nachokifanya nilinge ni hiki kipaji cha muziki. Kiuwezo sifanani nao ingawa wamenizidi age. Yaani kwamba kiuwezo sifanani nao japokuwa wamenizidi umri kwenye muziki na kimaisha.
ingawa amenizidi
Wanadisi na wanadai nalinga na hiki kipaji changu cha muziki. Wamesahau kama aliye juu ni Mola, ndiye mpaji mgawa riziki. Kuna wengine wanaotamani wawe kama mimi kwenye muziki, ila mimi bado najua wengi wao kwangu watasubiri. Umeona kabisa kwamba ni direct anaipeleka kwa nani?
unajua
Kwa ndugu wasanii. Kwamba wao inawezekana kuna watu hapo walikuwa wana mind mchizi kwa sababu labda yeye amewakuta kwenye game au labda wameanza pamoja wanamchukulia bwana mdogo. Kwa anawaambia kwamba kiuwezo sifanani nao ingawa amenizidi age. Yeye anasema kwamba yeye anavyojua yeye ni noma ingawa amemzidi, na wao wanadai kwamba jamaa analinga kwa sababu ana kipaji cha muziki.
age. Unajua enzi ambazo kipindi ambacho alikuwa yupo Sam wa Ukweli ndio alikuwa akina Simba, akina Diamond, Bob Junior. Nadhani kuna ngoma washafanyaga kama watu watatu hivi. Pasha, I think Sam wa Ukweli na Diamond, ila haikuwahi kutoka.
Ndio.
Umeelewa? Sasa kipindi kile vurugu zilikuwa nyingi, ndio alikuwa mablaza kina Pasha, kina Diamond Platnumz, kina kwa hiyo yani vita ilikuwa kubwa mzee wangu.
Bwana we.
Kipindi hicho mitandao ipo wanaijua.
Mitandao ilikuwa ndio inaanza anza unajua. Alafu pia na studio iliyotokea Sam wa Ukweli ilikuwa sio studio kubwa kihivyo, alafu ya Chamawe. Yaani Sam wa Ukweli wakati anatoka ya Chamawe kama manne hivi hatari mzee wangu.
Bana, nakuelewa.
Umeelewa vizuri na video pia. Kwa hiyo wakati anatoka kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo katika kujitafuta tafuta na kuongea yaliyo moyoni ndo akatoka hata kwetu wapo Sina Raha, umeelewa? Na Sina Raha ilifanya vizuri sana kipindi kile, unajua alikuwa anapiga mashow mengi sana Sam wa Ukweli wakati ametoka.
Si ndio?
Umeelewa?
Kwamba walikuwa waamini kwamba studio hii imetoa msanii huyu ya Kisaka.
Hii ya Kisaka.
Studio hii ya Kisaka.
Kiwalani.
Imani zilikuwa ndogo sana. Da, noma sana.
Kwamba studio hii msanii huyu huyu ndo anatusumbua. Hata kwetu hapo Kisiki zinatoka zinatusumbua sisi why? Na sisi tupo tuna Sharobaro Records. Kwa watu wakawa na mind.
Noma sana bwana. Huyu jamaa alifanya kile ambacho kilitakiwa kufanyika kwenye era yake na aliwamaliza sana. Though aliwakanda sana kwenye magoma yake. Alikuwa na wadisi. Nadhani jamaa aligundua njia rahisi ya kutoa nyongo yake ilikuwa ni kutumia mashairi yake.
Muziki. Mashairi.
Alikuwa anakuja kuyadisi. Yaani kama alikuwa amevurugwa, anakusema mkongwe, si ulikuwepo kipindi kwa Samu anakuja?
Sana Samsi mwanangu.
Si ulimshuhudia?
Hilo Dea umewapa story ya Kisiki.
Ametoa nusu.
Akasha Dea alikuwepo.
Hebu sema nikumbushie kidogo.
Ametoa tu nusu.
Dea alikuwepo.
Hajamaliza. Hajamaliza.
Hajamaliza kweli. Dea akasema nini Dea?
Hajamaliza.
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 Bana Kisiki, unajua hii ngoma hii wakati mnaicheza nimekumbuka moment moja miaka kama 7 kama sio 8 nyuma. Tumeenda kipindi kile tunafanya fanya show mitaani, tumetoka Planet Bongo tumeenda zetu pale ni Ukonga ipi ile? Nini ushakumbuka?
Ilikuwa banana.
Ilikuwa Banana.
Ndio ilifanya okay, ilifanya introduction ya kwanza pale.
Ilikuwa Banana. Ehe, sasa wakati tuko pale Banana pale, nadhani katika mmoja miongoni mwa members wa Planet Bongo akakumbuka kwamba Sam wa Ukweli anakaa maeneo hayo. Kwa hiyo tutafuteni mgeni kwa sababu mwenyeji, kwa sababu ilikuwa inabidi watoke watu wa Ukonga ambao ni kina Nikimbishi, Stereo na kina Wakazi.
Ndio. Ambaye alikuwa nani huyo?
Ambaye
Alikumbuka.
hivi ni mjukuu nadhani ni
Member wa Planet Bongo amesema.
Ambua, alikuwa Ambua.
Dula.
Ambue.
Alikuwa Ambua kama sio Ambua Grayson. Lakini kati yao watu wawili kuna mmoja alikumbuka bana, tumchekini Sam bana.
Ndio.
Sam yuko hapa hapa maeneo haya. Kwa mkongo ukavutwa. Mkonga ulipovutwa, Sam akaja na flash.
Ndio.
Okay.
Yeah. Nadhani Sam, hebu imagine hii ngoma alipigiwa beat.
Da.
Akaiperform.
Akaiperform live.
Mimi Kisiki nilota jangwani.
Oya, watu wakagoma.
Ilikuwa lazima arudie.
Watu wamegoma, mdogo wangu ndiye akatekeja tekeja kaachia chuma.
Da.
Chuma imeondoka.
Ai.
Kwa hiyo kwa Sam kwenye huu wimbo ilikuwa ni hivyo. Na kiukweli kabisa mimi huwa nahisi, na Mungu anisamehe, nahisi kama Sam angekuwepo angekuwa tajiri sana.
Kwa sasa hivi
Kwa sababu pale mwisho mwisho pale alikuwa ameshavuka, kuna namna alivuka vuka madaraja mengi sana.
Si ndio umesema?
Kuna kipindi alipotea, lakini pale mwisho pale Kuna madaraja aliyavuka. Alikuwa anawaemea machizi kwa nyuma hapa kwamba wewe wanangu.
Washindani wake kipindi walikuwa kina nani?
Kama kawaida, kwa sababu jua Sam alianza na kina Diamond Platnumz, kina Mavoko, kina Belle 9, Ben Pol alikuja hapo. Hao ndo watu ambao haswa Sam alikuwa akirelease ngoma, unaona na wao wana bounce back. Na ndo
Okay.
Bigi naye kila tukio jina lake lipo.
Yupo.
unajua huwezi kumkwepa Diamond kwa sababu ni mmoja kati ya vijana ambao wamepambana sana.
Ngatele.
Yaani kama unataka utazame watu ambao wamepambana kweli kweli, kupambana kwa maana ya kupambana, ikiwemo hiyo kusema kwamba mziki unataka nini tufanye. Diamond yupo.
Kizazi chao cha kina Sam wa Ukweli au kina Ben Nine, kina Ben Pol, kina Simba, kizazi kina Mavoko, kizazi chao walikuwa wanakunjiwa na mabrother, kwa sababu kwenye hata kwetu hapo namsikia Sam wa Ukweli anasema kwamba kiuwezo sifanani nao ingawa wamenizidi age.
Mavoko.
Yeah.
Wanadisi.
Wanadisi, wanadai na kinachonifanya nilinge ni hiki kipaji cha muziki.
Kinachofanya niringe ni kipaji cha muziki.
Cha muziki, yeah.
Ila mimi bado najua wengi wao kwangu watasubiri.
Unajua hii
Kwa maana yake ni mabrother ndo walikuwa wanamkazia, kwa sababu wanasema kiuwezo sifanani nao ingawa wamenizidi age.
Age.
Unajua hizi swala la wasanii wa kongwe kutaka kuwachukua wasanii wanaochipukia au ambao wanaofanya vizuri katika nyakati fulani ni mashabiki, lipo muda mrefu sana. Hata kwa watangazaji. Kuna ile time tu watu Dogo Rich, unajua kuna ile Dogo Febi. Lakini unashangaa, blaza mimi namheshimu, nampenda. Haya dogo yanatoka wapi?
Vipi tena? Eti mkubwa Tolu.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni kama tuna Odongo na punchline yake moja anasema mabrother wanaturithisha chuki. Mimi naita uoga. Yaani katika industry yetu sisi watu wana uwezo mkubwa sana wa kukufanya wewe ukawachukia. Lakini sio tu umewachukia, wana uwezo mkubwa sana wa kukufanya wewe ukawachukia wanaokuja baada yako.
Bana.
Kwa hiyo unaishi tu, yani wanakufanya unaishi tu na chuki. Yaani hukubali mtu yoyote, unakuwa na ego.
Kwa ndo maana inakuwa kila kizazi kinapobadilika wanakuja wengine nao wanakuwa wana ile chuki, kwa sababu nao wamepitia scenario kwamba walichukiwa kwamba haitakiwi wapitwe au haitakiwi kizazi kipya kije kifanye mambo yake wao wakiwepo.
Mabigi hao. Wamerithishwa.
Kwa sababu nimeona jana kuna clip moja nimeona ya sijajua ni imetoka wapi.
Yani
Nimeona clip ya Harmonize anamuuliza Marioo anahofia kitu gani. Marioo akamwambia anachokihofia kikubwa kwenye maisha yake ni kuzeeka.
Kuzeeka.
Na sio kuzeeka ki age au vipi? Kuzeeka kimziki, kwamba kimekuja kizazi kingine.
Kimuzi.
Kwa hiyo Marioo sasa wewe ni brother, tunasikiliza hawa, sisi tunafuata hiyo ndo hofu yake.
Tulie.
Hivyo nafikiri kwa nini Omari amefikia kusema hivyo? Kaambiwa, kaaminishwa na kaamini. Yaani unajua hawa ambacho kizuri ambacho wanachokiweza ni kukuaminisha hiyo. Yaani kukufanya wewe Rich Msafi ukahisi kwamba yani siku yoyote, hakuna siku yoyote. Mimi huwa nawaambia watu, yani kutangaza bwana ni kipaji cha ajabu sana. Mimi
Kwa kweli.
Unajua.
ujana wangu wote sijawahi kuhaswa. Eti kama nilikuwa ni kadogo fulani hivi natembea. Mimi nimeanza kutangaza mdogo, nimekuwa humu ndani. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kurithisha na chuki. Lakini watu ambacho wanachokifanya hapa ni kukuaminisha kwamba oa, mablaza, afu mablaza wanakuchukulia kama shabiki. Unajua mablaza, Azma amezungumza hilo swala juzi pia hapa kwamba mablaza wanakuchukulia kama shabiki yao.
Si ndio?
Lazima utakechi.
Kwa sababu hata kama umefanikiwa vipi akija kama dogo vipi? Rayvanny pia ashawahi kusema hiyo kwamba una hustle kwenye muziki, umepambana, ulikuwa unawasumbaga mabrother kipindi hiko, wengine walikuwa wanakulia buyu, umejipata. Ukikutana na brother kwanza anakulia buyu uanze kumsalimia wewe. Akianza yeye hata kama upo na watu kuna gang amekutoka kuna gang nini, wewe ndo tajiri ya gang nzima. Akija bana anakuambia bwana mdogo vipi? Anakupiga bega, bwana mdogo vipi?
Sasa unaweza ukaipokea hiyo kawaida.
Akivipi?
Wewe.
Usipoipokea umejaa kwenye mfumo.
Kwa hiyo inabidi relax.
Rich anadharau.
Uichukue.
Inabidi uichukue.
Inabidi ukubali.
Yaani inabidi sasa wewe uipokee, baba mkubwa habari.
Sasa ndio inakuwa kinafiki, ndio maana wanakuja kutusimulia kwamba wapendezwi, ila inakuwa kinafiki.
Sasa utaishi nao vipi? Kwa sababu wewe utakapotaka kuonesha kwamba wewe mimi sipo tena hapo, ndo wanapopataka.
Mimi juzi nimemind kuna mwana mmoja, kuna brother mmoja hivi.
Kakweta bwana mdogo vipi?
Hayupo kwenye mambo haya. Ni brother fulani ambaye hamna hamsa oga anaokota. Akinivutia konga moja. Sasa mimi sibebagi lawama.
Ndio.
Konga moja tu dogo na kimeo hiki nafanikisha.
Ndio.
Sasa siku hiyo sijui nilikuwa niko na feeling gani, kanitumia message tu. Dogo vipi? Sasa nikaisoma ile dogo vipi? Nikapiga hesabu huyu kiongozi anakulaga hamsa hamsa zangu. Kwa nini bado aniheshimu?
Kwani bana aniita dogo?
Hiyo.
Tajiri na ngai.
Hapo sasa Rich ameshaingia kwenye mfumo bado.
Yaani kajaa. Yaani hapo ndo wanapopataka wao.
Uje bora mtu akuite mdogo wangu.
Kwamba umind.
Umeona wewe? Mimi uje kuniita dogo.
Ndio hivyo, of course, yeah.
Unataka mdogo wangu wewe.
Mdogo wangu, unajua mdogo wangu kwamba ina kimilikishi, kwamba love iko hapo,
Upendo, ina upendo pia.
Ndio.
mdogo wangu ina ile kujali thing.
Ndio.
Mtu anakuita dogo vipi?
Dogo vipi?
Unajua dogo imeka kibabe sana.
Sasa hiyo wewe ukishaichukulia kwamba dogo kivipi ndo umejaa kwenye mfumo. Maana yake ni kwamba na wewe ukishaingia kwenye hilo kundi kuna watu tutakuja kuona fu dogo huyu.
Kumbe hivi sasa yeye huyu ndo atasema ambacho mimi sikuwa nataka kufanywa nisifanyie wengine.
Ni miayusho. Kwenye industry yetu hii ni miayusho. Ndo maana kwa watu ambao wamefanikiwa kuelewa hiyo wanaishi nao, yani baridi tu, yani baridi bwana.
Ndio maana mabrother ukikutana nao wengi ukiwasalimia wana mind, ukimwambia shikamoo, we madogo hao wanatuzeesha madogo hao. Brother pekee ambaye ukimpa shikamoo yako anaipokeaga ni Duli.
Ni Duli tu.
Duli kwanza shikamoo ndo anazipenda.
Ndio.
Na anajuaga kabisa huyu ana heshima, huyu hana.
Amekubali.
Ndio maana nadhani Duli amekaa muda mrefu sana kwenye hela zote na anashine muda wote.
Na unahisi kwa nini watu wanasema Duli hazeeki?
Kwa sababu
Amekunjua, kakunjua
Kaipokea hiyo. Kaipokea.
yaani ukileta shikamoo yako ukidhani kwamba ndo unamzeesha kwamba mkubwa shikamoo. Maraba dogo mambo vipi? Yaani anapokea shikamoo yako, hapo anakuleta ujanani.
Madogo lake.
Mdogo wangu vipi? Unafanya vizuri? Hatuonani. Afu na ngoma yangu inabidi niachie hapo. Wewe utajua wewe na shikamoo yako.
Sasa huyo anazeeka lini?
Yaani wewe na shikamoo wako mnabaki hapo.
Asa mimi kuna brother nishaye kumwambia shikamoo ilikuwa vita. Madogo wanadharau sana hao madogo. Wanatuzeesha. Wanatufanya sisi tunaonekana ma legend.
Nilikupaka story. Unakwambia hii kwani wewe kwani mimi nilijibiwa kwani mimi nimekuzidi nini wewe? Mpaka unipe shikamo wewe?
Bwana wewe.
Afu mkubwa unashangaa 26 alikuwa na hiti.
Ni mkubwa yeye. Nimekuzidi nini kabla ya Rabbi nafsi. Mambo kuanzia siku hiyo.
Inabidi utembeze mambo tu.
Mambo nikitaka kupunguza ukali wa maneno ndo hi hello. Nilivyoambiwa kwamba nimekuzidi nini? Ai.
Utajaa tu.
Lakini hao mabrother ukiwakuta wako na watu wengi, ukimpa mambo au mkubwa inakuwaje ukatembeza gwala?
Ana mind.
Madogo anadharau, mwana anatembeza gwala. Anatembezea gwala dogo huyo kutupa gwala sisi udogo.
Kwa madogo mabigi hawaeleweki.
Mabigi hawaeleweki wanachotaka, wanachanganya.
Yani ule mfumo ukishaufuata ndio ushakuwa na ego. Kwa maana yake utakuja kusema mambo mbele za watu kama anavyosema Richi.
Too bad for them.
Kwa wale watu wanaotazama pale, moja kwa moja wanapiga tiki kwamba Chalika kutana na Duli, kaambia Duli mambo mwanangu.
Dogo jau.
Hiyo tunaweza kuirekebisha kidogo ili wanaofuata wasiwe na hizo.
Wewe kaa katika zoni yako tu brother, mpe heshima yake brother.
Hiyo hairekebishiki, yani inabidi iendelee.
Hairekebishiki hiyo.
Kikubwa ni kwamba hofu ya kila mtu iendelee kubakia vile vile kwenye sanaa. Ndio maana kwa sababu ndio nimeisema hii line ya Samuel Ukweli kwa sababu nimefeel kwamba kila kizazi waga manaki kina wale watu ambao walikuwa nyuma yao ambao lazima wawachukie.
Okay.
Inawezekana ndicho ambacho kilisababisha Samuel Ukweli anakuja kuiti kwamba unakuja kuiti vipi si tupo dogo. Ndio maana jamaa akaona niteme nyongo. Wenye majungu na roho mbaya sio kwenu tu, hata kwetu wapo.
Hata kwetu hapo.
Kila siku mambo mengi yanatokea, amini sio kama anakuongopea. Binadamu ni wengi na wachache ndo wema.
Ila wachache ndo wema.
Sijui unaelewa?
Absolutely.
Anakwambia tena wengine wanatamani wawe kama mimi kwenye muziki. Sijui unaelewa? Wengine wanatamani wawe kama mimi kwenye muziki.
Alafu ni mablaza.
Inawezekana kuna mabrother wengine labda wao wamehaso sana. Unajua kuna time kuna mabrother wanaweza kaa labda amekaa kwenye miaka 10 kwenye muziki, kwa sababu ukimtoa Saida Karoli na Juma Nature ambao wamekuwa wakitajwa kama ni wamewahi kuhiti sana Tanzania hii, hakuna msanii ambaye amewahi kuhiti zaidi ya Diamond. Yaani wengine wote walikuwa na hiti tu, amehiti kaiti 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 kaiti. Mtu kama Saida unaambiwa alikuwa anajazaga mashow, Juma Nature hiyo ilikuwa hatari hiyo. Hiyo hatari kabisa hiyo.
Yeah.
Noma. Lakini Simba si ndo kaja pale, kashaini. Kwa lazima naye alikutana na mabrother wengi wenye roho mbaya ambao walikuwa hawapendi kwamba dogo unakujaje kushine hivi wewe dogo wewe kivipi?
Sasa unahisi kwa nini pia vitu hivyo hivyo sasa hivi vinamwandama Diamond kwamba mwanangu naye wale WCB wanakunjia kunjia sana madogo wale wanajua ujue, ndio maana unaona wasanii wengi hawaendi kimataifa.
Si ndio mwenyewe inabidi akaze.
Hiyo.
Na
Anabaki na hiyo ya madogo hawataki kuni.
muziki ni vita, muziki ni ushindani. Sio kwamba anakaza, inatakiwa aendelee kuwa hivyo hivyo. Wewe unakujaje umpite? Yaani kwamba uje umpite na kuangalia.
Lakini imagine wakati Diamond anaingia kwenye industry, palikuwa pana watu wanafanya hizo show kwa Uingereza wapi, kipindi kile zilikuwa nyingi sana.
Muziki ni vita.
Wangetokea watu wakamshika mkono, wakaenda naye, akaona, akafanya, akafanikisha. Wewe unafikiri asingemshika mtu mkono?
Shida ni kwamba haitakiwi mtu akushike mkono akupeleke ukaone.
Ala.
Lazima uonyeshe kwamba wewe una nia ya kutaka kwenda ukaone.
Na watu wanaonesha nia.
Nani?
Na kama wewe Diamond kwa mfano,
Nani mtoe, nitajie nani anaonyesha nia?
kwa hapa Bongo.
Sio Rayvanny.
Nani? Asa Vanny Boy kashaenda.
Mwanangu hata mwanangu Marioo mwenyewe anaonesha nia.
Ya kwenda wapi?
Huko tunapozungumzia huko kimataifa.
Eti nia ya kwenda kwamba hujui au nia.
Omari anapambana sana. Omari tena katika watu ambao mimi nakwambia, soko unakuchonganisha na mwanao.
Mnanichonganisha na mwanangu.
Katika watu ambao mimi wanahisi kama pia kuna white wamefichiwa, ni yule Chali.
Omari Mwanga eh?
Kwa sababu kuna kama mwaka wa 7 hivi wa 8 tangu yani wa 7 hivi unaenda. Tangu awe yule wa moto. Achana na kuhaso haso, awe yule wa moto.
Kuna ina maana kuna bigi anasema anataka huyu anataka kwenda wapi huyu?
Kuna sehemu avuki. Kuna sehemu avuki Omari. Omari anapiga mayabu na anapenda hapa hapa hapa. Yako Buguruni tu. Buguruni amezidi sana Kenya.
Wakati itakiwa Nigeria yachezwe. Eh?
Kuna
Ina maana kuna bigi wanamwangalia Omari Mwanga kwamba wewe utakwenda wapi?
Basi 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 sasa jamani basi.
Kitengo.